Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Na leo kumbuka ni Agosti 23 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka pa NEC Online TV, naitwa Mroki Mroki, karibu. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, karibu sasa katika kipindi cha magazetini leo, ambapo sasa tutakwenda kukupitisha katika zile kurasa za mbele na kurasa za nyuma ambazo zimeandika habari mbalimbali za hapa nchini na nje ya nchi. Moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo, habari kubwa wanaandika Samia tutaweza mengi na Indonesia. Ni kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan hiyo alitoa, na anasema ataja maeneo matano, mikataba 7 yasainiwa, yatabiriwa biashara uwekezaji kuongezeka. Ni habari ambazo zimepewa uzito kabisa wa juu, akiwa na habari picha pale ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na mgeni wake Rais wa Indonesia huyu alipowasili nchini hapo jana. Haya, habari nyingine nasema Mpango akemea ma-RC wa babe wanyanyasaji. Ni kauli hiyo ya makamu wa rais. Lakini habari nyingine anasema kaya 10,000 kuhama Ngorongoro awamu ya pili. Hii Kinana aonya uhuru wa maoni bila nidhamu. Ni kauli hiyo iliyoandikwa katika habari gazeti la Habari Leo hii leo. Na habari upande wa michezo, gazeti Habari Leo wao habari kubwa wanaandika Yanga yaanza kutetea taji, Simba yaitupia mpira bodi ya ligi. Lakini habari nyingine nasema Singida yabanwa nyumbani. Ni imebanwa kinamna gani? Basi ukisoma gazeti lako hili la Habari Leo utaweza kujuzwa zaidi. Lakini habari nyingine ya burudani anasema Papi Kocha ajiunga na bendi ya Town Classic. Haya, ni mkongwe huyo wa muziki wa dansi hapa nchini. Tukienda gazeti Uhuru, habari kubwa walioiandika katika gazeti hili wanasema Tanzania Indonesia kushirikiana maeneo 7. Rais Dr. Samia kinara mafanikio ya uchumi. Ni habari hizo zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini Dr. Mpango awapa somo ma-RC na marasi. Ni habari hizo zilizojiri katika gazeti hili la Uhuru ukurasa wa mbele. Upande wa michezo, gazeti Uhuru wao habari kubwa wanaandika mtihani wa kwanza kwa Gamondi Yanga. Ni leo wanashuka katika dimba la Chamazi pale kukipiga na KMC. Kwa ndo mtihani wako ya kwanza katika ligi unaanza hivyo. Singida FG Prison ngoma ngumu. Haya ni habari hizo. Paris Saint Germain ya mkomalia Mbappe. Ni habari katika gazeti la Uhuru hii leo. Lakini tukienda gazeti Nipashe, habari kubwa wao wanaandika upinzani walia demokrasia, Kinana awajibu mnapitiliza. Ni gazeti la Nipashe hilo. Lakini habari nyingine nasema Tanzania Indonesia yatia saini ushirikiano mambo 7. Itilafu ya mfumo uzalishaji umeme TANESCO yasababisha giza. Matumbo joto wadaiwa sugu mfuko wa pembejeo za kilimo. Ni habari hizo katika gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine nasema kuadimika dola, BOT ya watoa hofu wananchi yaja na suluhisho. Ni suluhisho gani? Sasa ukisoma gazeti lako la Nipashe utaweza kujua ni suluhisho gani. Tukienda upande wa michezo, gazeti Nipashe habari kubwa wanaandika Simba Yanga vita vikali, saini ya Msuva. Ni milioni 750 zatakiwa mezani. Mwenyewe asema atakuwa ameacha dash dash, inawezekana atakuwa huru kwenda popote kati ya hizo timu ambazo zitaweza kuweka hiyo kitita. Haya, Gamondi kupeleka moto wa CAF KMC. Haya, tutajua hatujui leo. Gazeti Majira habari kubwa wanatuandikia, wanasema Kinana viongozi wanyukana vikali ni wa vyama vya siasa, ni kuhusiana na nini kianze kati ya maboresho ya sheria ya uchaguzi au katiba mpya, kila mmoja atetea hoja yake. Ni habari hizo katika gazeti la Majira. Lakini habari nyingine Majira wanaandika Rais Samia, Rais Widodo wafungua ukurasa mpya. Ni rais wa Indonesia huyo. IJC Temeke wadau wajadili namna bora kushughulikia. Ni habari ambazo zimeandikwa katika gazeti la Majira. Lakini lingine anasema Askofu Shoo na siri ya KKT.
Na imani na Rais Samia. Ni habari hizo katika gazeti la Majira. Gazeti Majira upande wa michezo wao habari kubwa wanasema Yanga KMC, hii mechi ya kibabe leo Chamazi, Gamondi Moalin watunishiana misuli. Ni habari hizo. Lakini habari nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti hilo la Majira ni anasema wasichana under 17 kambini Septemba 5. Ni habari katika gazeti la Majira. Upande wa Mwananchi, gazeti Mwananchi wao habari kubwa wanaandika pressure uchaguzi yaanza kupanda. Ni habari hizo zimeandikwa katika gazeti la Mwananchi. Pressure ya uchaguzi yaanza kupanda. Vita ya RC Marasi nzito, Mpango aonya waliopanda mbegu desi imekula kwao. Ni habari hizo kutoka katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti Mwananchi habari nyingine anasema hatima ya mbunge Ngorongoro utata, CCM hawajui alipo. Ni habari hizo katika gazeti la Mwananchi. Lakini tukienda katika gazeti Mwana Sport, gazeti maksusi kabisa kwa kuandika habari za michezo na burudani, wao wanasema unaiomba unaacha. Mashabiki wampa Gamondi message ya Konkoni. Ni gazeti la Mwana Sport hilo. Fili Baleke wapewa siku 4. Ni za nini? Basi ukisoma Mwana Sport utaweza kujua ni za nini. Tabora United aibu hii tungeikwepa. Ni habari hizo, lakini ni maneno ambayo yamenukuliwa kutoka kwa mtu. Basi tumetamatisha udondozi wetu wa habari za magazetini na gazeti la Mwana Sports namna hiyo. Na mtazamaji wa NEC Online TV, basi mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi cha magazetini hii leo. Hadi wakati mwingine nikikuaga kutoka hapa NEC Online TV, naitwa Mroki Mroki, kwa heri.